Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia kifungu cha 9 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 au sura ya 398. Sasa hilo takwa linataka viongozi wote wa umma Tanzania kati ya tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 31 Disemba kuwasilisha kwa kamishina wa maadili tamko hilo la kwamba ana mali kiasi gani au madeni kiasi gani kwa mwaka huo ambao unahusika. Kwa hiyo kwa mwaka huu zoezi hilo lilianza kuanzia tangu tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 31 Disemba, ndio kipindi ambacho viongozi wanatakiwa kuwasilisha tamko hilo. Sasa kwa leo nimewaita tu niwaambie kwamba ambacho kwa wale ambao kati ya wale ambao wamekwisha wasilisha hadi sasa hivi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tamko lake limewasilishwa tarehe 29 Novemba 2021, limewasilishwa kanda ya Dar es Salaam. Hapa limewasilishwa jana, ndio maana labda taarifa hizi sikuwahi kuzitolea kabla kwenu kwa sababu ilikuwa halijafika makao makuu. Aliwasilisha kwenye kanda ya Dar es Salaam. Sasa kwa kuwa yeye ndio kiongozi mkuu wa nchi, kwa kweli kwa hilo tunampongeza kwamba ameendelea kuonyesha ile dhamira yake ya kwamba anaongoza kwa vitendo na kwa mfano. Kwa hilo tunampongeza sana, kwa sababu ukiangalia hadi tarehe ya mwisho bado ni zaidi ya, amerudisha kabla ya wakati, bado ana mwezi wa ziada. Tunajua kwamba ana majukumu mengi, lakini nadhani hiyo yote ni kuonyesha kwamba hilo takwa la kisheria analipa umuhimu wake. Sasa kwa nafasi hii pia ndio ningeomba kuchukua nafasi labda kuwakumbusha viongozi wengine kwamba kama kiongozi mkuu mwenyewe wa nchi anajua umuhimu wa kufanya hiyo shughuli yake mapema, ni vyema nao wakajitafakari wawasilishe mapema. Inaona muda ambao bado ni unaweza kuonekana mwingi, lakini ninavyojua Disemba ni mwezi ambao una mambo mengi. Kwa hiyo ili kujiweka huru mapema ni vyema kukamilisha zoezi hilo, alafu kaendelea na shughuli nyingine badala ya kuanza kukimbizana zile tarehe za mwishoni mwishoni, kuanza kusukumana, watu wanakimbia kimbizana kwa ajili ya kuwahi muda. Kwa hiyo kama waandishi wa habari nilikuwa naomba tu kwamba hilo nalo pia mwakumbusha wale viongozi wengine kwamba kwa kweli wanaaswa nao sisi kutumia nafasi hiyo, mwanya huu, kwa sababu kuanzia tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 31 ni kipindi cha miezi mitatu, ni muda mrefu. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia nafasi hiyo katika siku zozote zile ambazo bado labda hajawa na presha ya kazi kuweza kufanya. Kwa hiyo kwa yangu mimi kuhusiana na hiyo ilikuwa ni kwa ufupi ni kuwapa taarifa hizo, muwajulishe wananchi kuhusiana na hilo. Labda jingine ambalo nachomekea tu ni kwamba Ijumaa ijayo tarehe 10 tutakuwa na siku ya maadili. Hii siku ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka na wahusika wakuu ni zile taasisi zote simamizi za Wizara ya Ofisi ya Rais pamoja na Utumishi, TAKUKURU na vyombo vingine ambavyo viko chini ya Ofisi ya Rais. Hilo nilikuwa nachomekea tu kwa ajili nao ili kuwakumbusha kwamba Ijumaa ijayo, siku moja baada ya uhuru, tutakuwa na tukio hilo. Labda kwa wale ambao kwa mfano kama kwa mwaka jana, labda tukichukulia labda kwa mwaka jana kwa kweli ambaye hakurudisha alikuwa ni mmoja tu, lakini baadaye naye kulikuwa kumbe alikuwa ni balozi mmoja wa, lakini kuja kuonekana kwamba kweli ilikuwa imekuwa misplaced tu, lakini kwa maana kwamba wote walirudisha.